Ya kusambaza vyandarua iliyoongozwa na Katibu Mkuu katika Wizara ya Afya Mary Muthoni katika kaunti ya Kilifi. Kulingana na Wizara ya Afya, kiwango cha maambukizi ya malaria nchini kinasimama asilimia 6 na bado wanaendelea kuweka juhudi za kupunguza idadi hiyo. Mary Muthoni akisema kuwa serikali itazidi kuelimisha umma kupitia kampeni zinazolenga kuonyesha njia za kupambana na malaria.
In the country right now, the prevalence of malaria is about 6%. And if you look at Kilifi County, the prevalence has dropped from an 8% to about 5%. Looking forward to elimination of malaria by the year 2030, and we are very keen to ensure that the masses continue benefiting from the education that we are teaching them.
Naibu Gavana wa kaunti ya Kilifi Flora Mbetsa Chibule amewasihi wakazi wa kaunti ya Kilifi kutunza mazingira yao ili kupunguza kuenea kwa malaria, akiongeza kuwa hayo pamoja na kulala chini ya vyandarua kutasaidia katika kupunguza kiwango cha maambukizi kwa asilimia 50.
Na hii neti itasaidia asilimia 50. Kwa hivyo tu ni wito wangu kuambia wanakilifi wote, haswa wale ambao wanaketi maeneo ambao kuna ziwa ama mahali ambapo pamenyesha mvua kali alafu kuna maji yameketi, ya kwamba tusaidiane. Neti kweli inatusaidia, lakini pia kuna masuala ya mazingira ambayo lazima tuyachukulie kipaumbele.
Wakazi wa eneo hilo wakizungumzia changamoto wanazopitia, wameiomba serikali kutoa ufadhili haswa kwa kuwapa vyandarua ili kuhakikisha kuwa hawashambuliwi na mbu wanapolala, wakibaini kuwa kwa kufanya hivyo idadi ya vifo vya watoto wachanga kutokana na ugonjwa wa malaria vitapungua. Aidha, jamii imehimizwa kutumia vyandarua vile kwa njia inayostahili.
Kwa hivyo naomba kama hata neti bado zimebaki huko zizidi kuletwa ili kila mmoja wetu ahakikishe anapata neti, na kama kuna wafadhili, serikali naomba, Wizara ya Afya naomba mzidi kuwaleta ili watuletee neti, at least tusaidike, maana tumechoka na hii kusumbuliwa na malaria na vifo vya watoto wadogo vya malaria, mimba zinatoka kwa sababu ya malaria.
Neti isiende ikapande ikafungiwe mimea kule kwa mshamba.
Immaculate Karimi, Undugu TV.